Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
E bana, siku hizi zama zinabadilika, unaweza ukampata mwanamke wako grocery, bar, mahakamani na hata bila kusahau sokoni ama supermarket, hata kwa mganga pia, lakini maisha na vitu vingine vikaweza kuendelea. E bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukitupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. Bana, leo tuangalie updates za makabila 10 kibongobongo, makabila 10 Tanzania yenye wanawake wazuri. Lakini NB anaweza ngasema kwamba angalizo, kama utaona kabila lako la ama kabila la mke wako aidha la mtu wako karibu, demu wako haliko hapa, ibada usite kunifishie mimi katika sehemu ya comment section kunielezea ni kabila gani ama kuniambia ni kabila gani pia ambalo unahisi la wanawake wazuri kama nitakuwa sijalitaja hapa. Naanzia top 10 mpaka kwenye namba 1. I hope full tutakuwa tuko wote pamoja, au sio? Kama nilivyotoka kukuambia hapo mwanzo, mliona kazi kwenu, sijui uko namba ngapi hapo hapo. Yaani kama utaona mimi nimekutaja labda afu namba yako labda ni namba 10 ama namba 9 ama pia namba 1 kinara, utakuwa umejipongeza ama ujipongeze mwenyewe katika sehemu ya comment section. Na kama pia haupo kabisa, usite kuniambia ama kunifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu ndio eneo lako la kujidai. E bana, kabila namba 10, moja kwa moja twende kusini mwa Tanzania ambao ni Mbeya. Hawa wanawake wengi wao ni weusi, lakini sura zao sana ni black beauty. E bana, Wanyakyusa wao wanashika kundi namba ama wanashika namba ya mwisho kabisa, namba 10. E bana, lakini pia kuna watu ambao wako vizuri kinoma noma, hawa namba 9 ambao hawa ni Wasambaa. Kwanza weupe, wanawake wa Kitanga wamezagaa sana Tanga mjini. E bana, ukizingatia sehemu ya watu ambao ni wazuri kiukweli, hata mimi mwenyewe naweza nikasema ama wanajua baadhi ya vitu fulani hapa. Basi tunaongelea Watanga ama I mean Wasambaa. Wasambaa nao wako namba 9, hawajatuangusha sana. Lakini kuna watu ambao wanaitwa Wamakonde. Hawa wanapatikana kusini mwa Tanzania, ni kabila lenyewe lenye wanawake wazuri sana, hususan maumbo yao na shape za kuvutia. Bana, watu hawa maumbo yao ni mazuri na pia wana shape za kuvutia. Wanapatikana kusini mwa Tanzania. Bila shaka hawa watu utakuwa unafahamu hao Makonde. Lakini namba 7 hii inatokea all the way from kaskazini kule Moshi. Hawa ni Wapare. Bana, hawa ni wale watu ambao wanakuambia wanapenda kwenda na budget. Wanakuambia totonga na budget. Bana, hicho ni kipare cha watu huko ambao wanapenda kuzungumza. Anasema kwamba Wapare, hii ni jamii ya kabila la Wapare, wanapatikana Moshi, wilaya ya Same. Wako vizuri, usicheze kabisa na hili kabila, shepu zao ni nzuri. Bila shaka tunaweza kuona pia hata kikawaida kuna bidada ambaye ni Vanessa Mdee ni Mpare. Kwa hiyo tunaona kuna mdogo wake Mimi Mars. Bana, hawako nyuma, hawa ni namba 7, wanashika namba 7. Namba 6 hawa ni Wanyaturu. Hawa wanafanana na Wanyiramba, wanapatikana Singida, hasa Ikungi na Manyoni, weupe wanavutia. Asilimia kubwa ya wanawake hawa hapa ambao ni Wanyaturu wanaotokea Singida huko Manyoni kwa kina Hussein Machozi, asilimia kubwa wao ni weupe. Asilimia kubwa ya Wanyaturu wao ni weupe ama wanafanana pia na Wanyiramba. Kwa namba 5 ambao hawa wanafahamika kama Wahaya. Hawa nao ni jamii ya kanda ya Ziwa. Maumbile yao kuna weupe, miguu yao ya bia, shepu matata na wamejaa sana Bukoba. E bana, hawa ni namba 5 ambao wanashika ama wameshika namba 5 ni Wahaya. Namba 4 Wamasai. E bana, Wamasai wao ni namba 4. Hajawahi kushikwa ama hajawahi kushindwa ama hajawahi kumwacha mtu salama. Namba 4 Wamasai, kabila hili wanawake wao ni wazuri sana. Wazuri sio wengi sana, lakini ukikutana nao sampuli 3 au 4 hivi utauza hata boxer kuongezea mahari. Wamezagaa sana Arusha. Ibana, wanawake wa Kimasai sio wengi sana, lakini ukizingatia ama ukakutana sampuli ya kwanza, ya pili ni wazuri asilimia kubwa. Ibana, kwa hiyo unaweza kuuza hata boxer ama kitu chochote ambacho unaweza kwenda kuongezea mahari ama hata ng'ombe na ishi kama zile pale. Sasa zilizobaki ni tatu bora. Ibana, hapo nimetaja namba 10 mpaka namba 4, ambapo namba 4 ameweza kushika Masai.
Ibana, hiyo tatu bora ama hizo tatu bora unadhani itakuwa ni wakina nani, makabila gani? Wewe unahisi utakuwa kwenye hizo tatu bora? Ibana, namba 3 hawa ni Wanyiramba. Ibana, Singida imeweza kuingiza watu hao wawili. Namaanisha Singida kuna wanawake wazuri sana. Wanyiramba hawa ni warembo sana, sura zao ni matata, wanapatikana mkoa wa Singida kaskazini. Usipokuwa makini utawafananisha na Wanyaturu. Ibana, Wanyaturu wao walishika namba 6, lakini Wanyiramba wameshika namba 3. Wanyiramba wanafanana na Wanyaturu na Wanyaturu wanafanana na Wanyiramba kwa sababu wana rangi fulani hivi nyeupe na kama zile pale. Kwa ukiingia kimawengi mawengi Singida unaweza usitoke salama ama fresh. Ibana, namba 2 ama namba pili wameweza kushika kabila ambalo ni Warangi. Warangi hawa ni wanawake jamii ya Warangi, ni wazuri, nywele zao ni asili ya Waarabu, weupe, sura nzuri na wanapatikana Kondoa. Ibana, Warangi nywele zao zina asili ya Waarabu fulani hivi wanawake, ambapo ni wazuri sana na asili yao ni weupe na wanatokea Kondoa. Kwa hiyo tumeona huko kanda ni kama kanda ya kati, Kondoa iko upande wa Dodoma hivi, ni mkoa wa Dodoma of course, yeah. Na namba moja kabisa, namba moja kabisa, ibana, hawa ni wa Iraq. Ibana, namba moja mimi naweza nikasema ni sawa, lakini sio Kitanzania. Wameshika namba moja wa Iraq. Hawa wa Iraq ni wazuri kinoma noma. Hawa ni wanawake wa jamii wa Iraq na wanapatikana kaskazini mwa Tanzania, wamezagaa mikoa ya Manyara na ni weupe, wana umbo zuri, wanavutia kwa macho. Ibana, ushakutana na Muiraq hivi pap, ni mrefu kwanza, mweupe, afu macho yao ni mazuri according to statistics ambayo imenionyesha. Kwa hiyo Wairaq wameshika namba moja. Ibana, wametisha kinoma noma. Niambie ama unaweza ukanifahamisha mimi chini ya video hii hapa, chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section. Umechukuliaje hili swala? Yaani makabila 10 Tanzania yanaongoza kwa wanawake wazuri. Wewe unachukuliaje? Kwa sababu namba moja wameshika wa Iraq, afu namba ya mwisho kabisa ambao imeweza kuwa ni ya mwisho, hawa ni Wanyakyusa ambao wanatokea kule Mbeya. Of course wa Iraq wameshika namba 1, Wanyakyusa wameshika namba 10. Kama kabila lako ama mwenza wako pia, ama kuna kabila ambalo unalifahamu linaongoza kwa wanawake wazuri afu sijalitaja kuanzia namba 10 mpaka namba 1 ama namba 1 hadi namba 10, unaweza ukatufahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section utakuwa umetisha, itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia out here. Yani bye. Ciao guys. Hola.